Kitu gani huyu samaki atakuwa kwanza cha kwanza kukitamani? Afanye nini? Achukuliwe, arudishwe wapi? Katika maji, ili apate nini? Uhai. Na muumini wa haki unamkuta daiman akighafilika akaacha dhikri, hakuna kitu anachokitamani kama arudi tena kumdhukuru Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kama vile samaki alivyokuwa anatamani arudishwe wapi? Katika maji, kwa sababu anajua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, mathalu alladhi yadhkuru rabbah, mfano wa yule anayemdhukuru, anayemtaja Mola wake, walladhi la yadhkuru rabbah, na yule asiyomtaja, asiyemdhukuru Mwenyezi Mungu kabisa, kamathali alhayy walmayyit, sawa sawa na aliyekufa na aliye hai. Ina maana anayemdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yu hai, na ambaye hamdhukuru Mwenyezi Mungu alishakufa kabla ya kufa. Famisyanu dhikrillahi mautu qulubihim wa ajsamuhum qabla alquburi quburu. Sallu ala Muhammad. Kwa kusahau kwao kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumefisha nyoyo zao na mili yao kabla ya makaburi ni makaburi, na mili yao kabla ya makaburi ni makaburi, imebeba ndani yake nyoyo zilizokufa. Na kulainishwa huu moyo, nakwambia Muislamu, lazima hizo dhikri unazozileta uzilete huku unazizingatia. Subhanallah, ametukuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ametakasika na mabaya yote, jalla jalalu. Unazileta hizi dhikri, alhamdulillah, wa kuhimidiwa wa kushukuriwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake kwa neema zake. Sasa Mwenyezi Mungu tunakuja, ndugu zangu Waislamu, katika Qur'ani anauliza swali, anataka jibu la moyo wako, anataka jibu la moyo wako, anataka jibu la moyo wako, anataka umjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala swali hili. Na nataka kila mtu tujitahidi leo katika muhadhara wa tatu wa kuhusu moyoni hadi moyoni, tutoke na tauba tunasuha, tuseme amin, tuseme inshallah, tuseme inshallah. Mwenyezi Mungu tujalie tauba, kila mtu aiseme natoka leo na tauba akiwa na himma, sio tauba baridi, lakini lile maasi ya kwanza nilimalize lile na lile na lile, utafikiri kesho amejiaminisha kwamba kesho atakuwepo. Tutoke na tauba tunasuha inshallah taala. Simlazimishi mtu, lakini kila mtu anajua anakoelekea. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, anatuuliza swali, anataka jibu la moyo wako. Anasema hivi Subhanahu wa Ta'ala, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikri llahi wama nazala min alhaq. Swali hilo ndugu zangu Waislamu, anasema je, wakati haujafika bado kwa walioamini zikanyenyekea nyoyo zao kwa kumkumbuka Mola wao Subhanahu wa Ta'ala na haki iliyoteremshwa, wakati haujafika? Semeni umefika ya Rabbi, umefika. Semeni ana ya Rabbi ana. Semeni umefika wakati ya Rabbi, umefika. Ndilo hilo jibu litakiwa Waislamu waliseme. Wewe angalia, nimesema katika muhadhara uliopita, tulikotoka ni mbali sana kuliko tunakokwenda. Haujui Muislamu kesho upo juu yake au ndani ya tumbo lake. Haujui utakuwa bado juu au ardhi itakumeza kesho. Usiwe kaburi limebeba moyo uliokufa kabla hujazika wewe mwenyewe ukafa, yakawa makaburi mawili. Wewe mwenyewe ni kaburi la moyo wako na kaburi lako ni kaburi lako. Sallu ala Muhammad. Sasa Mwenyezi Mungu anauliza, je, wakati bado haujafika ndugu zangu Waislamu, kwa walioamini zikanyenyekea nyoyo zao kwa kumkumbuka Mola wao na haki iliyoteremshwa? Na kama bado, basi Allah anasema hivi, wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhimul amad, natija yake nini? Faqasat qulubuhum wa kathiru minhum fasiqun. Na wala wasiwe kama wale waliopewa kitabu kabla yao, Mayahudi na Manasara, muda wao ukawa mrefu, muda wao wanataka na Allah anataka kingine. Walisema bado tutaishi, ndiyo kwanza mimi natafuta mke wa kumwoa, ndiyo kwanza na miaka 60, ndiyo kwanza.
Masala yaliyo kwanza, maradhi makubwa kabisa haya. Na nahisi watu wengi sana wanaokuwa motoni almusawifuna kwa sababu ya ndiyo kwanza kuakhirisha, kwa muda wao ukawa mrefu. Kwa hivyo walivyokuwa wao wanatamani bado maisha marefu, na tija yake nini ndugu zangu Waislamu? Kwa hivyo nyoyo zao zikawa ngumu, na sidhani atakayekuwa amefika siku ya Kiyama na moyo mgumu, hauna imani, peponi atakwenda, ila kwa rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu. Siingilii kazi ya Allah, na wengi wao wakawa ni wapotofu, fasiqun, mafasiki. Sasa unataka kujua muujiza wa Qur'ani Muislamu, angalia aya inayokuja baada hii. Aya ile ni katika Surat Al-Hadid aya 16. Angalia aya ya 17 katika sura hiyo hiyo, Mwenyezi Mungu anasema nini? Anasema i'lamu anna Allaha yuhyi al-ardha ba'da mautiha qad bayyana lakum al-ayati la'allakum taqiluna sallu ala Muhammad. Anasema jueni ya kwamba Mwenyezi Mungu huifufua ardhi baada ya kufa kwake, tumekubainishieni ishara ili mpate kuzingatia. Kule katika aya iliyopita Mwenyezi Mungu amesema nini? Haujafika wakati kwa walioamini nyoyo zao zikanyenyekea kwa kumkumbuka Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, haki iliyoteremshwa, wala wasiwe kama waliopewa kitabu kabla yao, muda wao ukawa mrefu na wengi wao wakawa ni wapotofu, Kwa nyoyo zao zikawa ngumu. Sasa aya inayokuja inasema hivi, jueni ya kwamba Mwenyezi Mungu huifufua ardhi baada ya kufa kwake. Maana yake nini ndugu zangu Waislamu? Ina maana kama vile mtu ana mazra, ana shamba ambalo halijapata maji muda mrefu, likipata mvua litakuwa hai tena. Vile vile moyo uliokuwa mgumu umekufa, huu moyo unahitajia mvua ya imani, mvua ya mema, mvua ya uchamungu ili ifufuke tena, kama ardhi. Aya inayokuja, ardhi alivyoifufua Allah kwa maji, moyo wako unatakiwa ufufue kwa mvua ya mema. Sio mnafahamu ndugu zangu Waislamu? Sio mnafahamu? Sallu ala Muhammad. Huyu Muislamu usikate tamaa na rehema za Allah. Kama wewe kwa maasi yako umeuua huo moyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia kama anavyoweza kuhuisha ardhi baada ya kufa kwake, anaweza kuhuisha tena moyo wako baada ya ugumu wake na kufa kwake. Semeni alhamdulillah. Waislam, dhikri ni muhimu sana, kwa sababu dhikri, uangalia mtu aliyesahau anafanya nini? Anakumbushwa, si ndio? Mtu aliyesahau anafanya nini? Anakumbushwa. Sasa aliyoghafilika kidini naye vile vile anakumbushwa, na ili ukumbushwe lazima ulete dhikri za kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waswahili wanasema usimwamshe aliyelala, ukimwamsha utalala wewe, ila katika moyo, ila katika moyo. Vipi? Ina maana wewe sasa hivi Mwenyezi Mungu anasema watawasau bilhaqi, watawasau katika sifa za waumini, watawasau bisabri, wakahusiana mema na wa haki na wakahusiana subra. Kwa Uislamu tanasahu ad-dinu nasiha, aliyelala usimwache kalala, mpe nasiha. Fulani dhambi hilo, fulani acha hilo dhambi litakuangamiza, ni katika madhambi makubwa. Na tahadhar, waliokufa kabla yako wameshatajwa katika Qur'ani kwamba ni katika watu wa motoni. Acha hilo dhambi, fanya haraka. Kwa hiyo muamshe aliyelala, muamshe aliyeghafilika, na kumwamsha kwako huko ni dalili ya kwamba wewe moyo wako aslan ni bukhairi na laini, na kama unavyoitakia kheri unawatakia vile vile Waislamu wenzako mema ulionayo. Na ni nuru qalb kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Muislamu daima wanasema masha Allahu, masha Allahu fulani, wallahi hata ukikaa naye unapenda ukaa naye, wallahi ukisimama naye unatamani wallahi kikao hicho kisiishe, wallahi maneno yake, tabasamu yake, nini yake, kila kitu yule mtu Allah. Kitu gani kimwacha huyu mtu apendeke? Ulaini wa moyo, utamu wa lafdhi, uzuri wa kuona, uzuri wa usikivu anapokusikia kwa makini, uso wake mkunjufu saa zote. Yote kwa ujumla, yote haya kwa ujumla ni dalili kwamba ni moyo, ni engine. Kuna engine fulani inaitwa moyo, inaendesha vyote hivi.